Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo nitakavyoyatoa. Okay, leo tunaangalia faida ama siri zilizopo katika aya hii ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo tupo kwenye mada yetu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wewe Mkristu basi sema Bismillahi, Bismillahi Rahmani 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 Rahim, Rahimu. Kwa hiyo kuna Allah, kuna Rahmani na kuna Rahimu. Kuna majina matatu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana kuna mfunguzi, mjaza riziki na ni mnemeshaji. Faida za mtu atakayetamka kineno hiki. Hili ni neno dogo sana lakini lenye manufaa makubwa sana kupita chochote kile. Mmoja wenu atakayesema Bismillahirrahmanirrahim kila siku asubuhi, kila siku asubuhi pindi anavyoamka tu kujiandaa na kwenda katika shughuli zake, basi mmoja wenu atakayesoma dua hii kila siku, Mwenyezi Mungu atamuongezea baraka katika pato lake. Ina maana atamshushia riziki. Wewe tamka tu Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim mara 71 au bila ya idadi, sawa sawa, na chochote Mungu atampa. Lakini faida za Bismillahirrahmanirrahim, sawa sawa, atateremshiwa riziki kutoka sehemu hakutegemea. Ina maana njia yake ya riziki itakuwa iko open. Na faida za Bismillahirrahmanirrahim, maadui zake watamnyenyekea na kumwogopa na kumheshimu. Faida za Bismillahirrahmanirrahim. Pia vile vile ukisoma Bismillahirrahmanirrahim, Mwenyezi Mungu atakupa ukitakacho, pia atakupa kheri na pia atakupa hifadhi ya kadri awezavyo kwa maadui zako unaowajua na usiowajua. Na imani watu wengi sana, mashehe wengi kwenye chaneli mbalimbali za YouTube walieleza maajabu faida za Bismillahirrahmanirrahim, lakini leo tuangalie in deep zaidi kwamba Bismillah ukifanya hivi fanya hivi inakuwa nini, Bismillah ukifanya na inakuwa kun fayakun. Okay, tuangalie mmoja wetu sasa. Kila mmoja wetu kuwa na peni na daftari ili uandike ama download masomo haya uangalie mara kwa mara, ili mradi elimu hii ikukae kichwani zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba ukitaka kuwa na tabia njema basi soma aya hii ya Bismillahirrahmanirrahim. Soma Bismillahirrahmanirrahim kila siku alfajiri. Mwenyezi Mungu atakubadilisha tabia yako mbaya na kuwa na tabia njema. Aidha, kama kuna mgonjwa mtu mwenye tabia mbaya, ulevi, uzinifu, yani uzinzi, na masuala mengine yote, mtu anatumia makemikali, madawa hivyo. Kwa hiyo chukua karatasi white paper, chukua na zafarani, yani wino msafi, zafarani nyekundu au njano, sawa sawa. Au kama umekosa zafarani, basi chukua majani ya hata ya mbaazi, hata majani ya kunde, twanga. Ukisha twanga chukua na maji kidogo, tia. Ukishatia utapata wino wa kijani. Chukua kijiti, chonga vizuri, kiwe kama mithili ya peni, mchongoko, chovya mule, andika kwenye karatasi yako ile open, andika Bismillahirrahmanirrahim mara 81, kisha loweka kombe hilo, mpe mgonjwa wako mwenye tabia mbaya anywe, na kujipaka, aoge kwa mtindo wa kujipaka. Ina maana atatumia kunywa kidogo kidogo na atakuwa anaoga. Ina maana utatia hata kwenye ndoo ya lita 10 ile au ya lita 20. Atafanya hivyo kwa muda wa siku 7, Mwenyezi Mungu atamuondoshea hayo madhira. Okay, pia Aya hii ndiyo aya kubwa na yenye siri kubwa sana, kwa sababu ipo karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na ndio maana kila aya kwenye mathahafu au kila sura kwenye mathahafu lazima ianze na Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Nyingine utazikuta ziko mbili mbili kwenye hiyo sura, lakini kuna nyingine baadhi kwa kutokana na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka bismillah sura baadhi, lakini asilimia zote Bismillahi Rahman Rahim zipo. Kuna mwingine anaitamka tu Bismillahir Rahmanir Rahim kwa vile anasoma Qur'ani anajua ni kianzishio. Kwa hiyo ukiwa unaanzisha kitu chochote sema Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukiwa unakianzia kati kile kitu basi sema a'udhu billahi minashaitani rajim. Na ukiwa unakianzia kitu sema kwanza a'udhu billahi minashaitani rajim, alafu utasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama lilivyo neno a'udhu billahi minashaitani rajim, ukiliandika kwa kulifarakanisha a'udhu billahi minashaitani rajim, yani kwa herufi moja moja mara 71, ukimpa mgonjwa mwenye mashaitani, mwenye majini, mwenye uchawi, sihili, kijicho katika mwili wake, hakika kombe hilo akilitumia kunywa na kuoga, Mwenyezi Mungu atamuondoshea mapepo hayo papo hapo, na yatapiga kelele na yatasema yametoka wapi. Hiyo ni faida ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Ila nakusihi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Bonyeza kitufe hicho kilichopo chini ya video yako hii mkono wa kulia kilichozungushiwa alama nyekundu kimeandikwa subscribe. Bonyeza, ukishabonyeza kuna kikengele kitachojitokeza, kibonyeze ili mradi twende sawa. Okay, kwa hiyo anakuambia hivi, ukihitaji kuongeza mazao shambani kwako, basi chukua mbegu zile ambazo unazokusudia kwamba hizi mbegu mimi ndio naenda kuzipanda shambani kwangu. Chota hata gao moja, yani chota ujazo wa kikombe labda cha nusu. Ukishachota vile sawa sawa, somea Bismillahir Rahmanir Rahim mara 1111. Sema Bismillahir Rahmanir Rahim, utazisomea. Badala ya hapo nenda kazichanganye kwenye zile mbegu zingine. Ukishazichanganya na mbegu zingine, basi panda. Mwambie Mwenyezi Mungu nahitaji kinga, Mwenyezi Mungu nahitaji mazao yaongezeke. Ina maana Mwenyezi Mungu atalinda na wale makopela wanaoiba shamba, mazao, kuleta wadudu, maafa. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Pia ukitaka kumfungua mama mjamzito aliyepitiliza kujifungua, yani ufunguzi, mama ana mimba yake na tayari kujifungua muda ushafika, lakini kujifungua hajifungui. Aidha mama mjamzito anatakiwa kwenda kupeleshiniwa, kufanyiwa wenyewe wanasema upasuaji mkubwa, basi hii ni njia mbadala. Chukua tende. Ukishazichukua tende aidha saba, zisomee Bismillahir Rahmanir Rahim mara 111 zile tende. Ukishazisomea mpe yule mama ale. Hakika wallahi wabillahi watallahi, hii ni mujarabu sana, na haya yote ninayokufundisha leo sidhani kama utayapata kwingine zaidi ya kwa Babu Bidabida Online TV. Kwa hiyo mpe hizo tende, atajifungua papo hapo. Kwa hiyo kinachotakiwa ukishazisomea akiwa hospitali ndio umpe ale zile tende, ina maana atajifungua salama usalimini. Ukimpata mtoto kwamba yeye ni uhifadhi wake mdogo, mtu mzima anapoteza kumbukumbu, ana madhila ya kusahau sahau, chukua tende saba zisomee Bismillahir Rahmanir Rahim 111, kisha mpe mtoto huyo kila siku ale tende moja. Mwenyezi Mungu atamuondoshea hiyo hali, hata kama hiyo hali ilimpelekea mpaka kuwa tahila kabisa, ina maana ya kwamba hali hiyo itamuondoka. Ukihitaji kupata imani, ukihitaji kupata amani, ukihitaji kupata furaha, upendo, aidha bosi, mke, mume, ndugu, jamaa, marafiki, sawa sawa. Kwa hiyo chukua sukari, Chukua maji, chukua kitu chochote chakula kasoro tu maziwa na kitu chenye roho. Ina maana somea Bismillahir-Rahmanir-Rahim kwa idadi yake ile mara 781. Ukishachukua sukari utaisomea, utatengeneza juisi. Ukishatengeneza juisi, alafu ile sukari ndio utaitia mule. Ina maana wale wote uliotaka wakupende kukupitia juisi ile, wakinywa tu hakika utashangaa. Mwenyezi Mungu Bwana ni ana maajabu. Nuia kwenye upendo, furaha na amani. Sema kama utasoma ama utayasomea maji Bismillahir-Rahmanir-Rahim mara 111, kisha maji hayo anywe mgonjwa wa aina yoyote yale, basi mgonjwa huyo atapata nafuu kubwa sana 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 sana. Ukihitaji kufunga ndimi za maadui zako, basi soma Bismillahir-Rahmanir-Rahim mara 71. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi na atakupa ushindi. Ina maana utanuia. Kwa mfano uko mahakamani, ukishakuwa mahakamani, sawa, mshtakiwa wako wewe ndo mshtakiwa, yule kule ndo mshtaki, akiwa anaongea yeye, basi utasoma kidogo kidogo Bismillahir-Rahmanir-Rahim, Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Kila ukifika 10 utanue Mwenyezi Mungu, naomba usimpe kauli binadamu huyu kwamba hana haki juu ya haya maswala. Sawa sawa, Kwa hiyo kitendo hiko Mungu atamnyima kauli binadamu yule, utamkutana babaika babaika tu ile a a a a mpaka inaisha. Hakimu anagonga nyundo pale, ushindi utakuwa juu yako insha Allah. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Ukipita sehemu upaelewi, nywele zinakusisimka, manyusi haya yanakusisimka, maraika, mwili unakufa ganzi, miguu inagoma kwenda, dalili yoyote ishara mbaya, basi soma Bismillahir-Rahmanir-Rahim mara 111, au kadri utakavyotembea soma Bismillahir-Rahmanir-Rahim, Bismillahir-Rahmanir-Rahim, kimya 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 kimya, hakika hautapatwa na ubaya wowote ule. Ukitaka kupata kinga, basi soma usiku mara 111, sema Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Lala na nguo safi, lala tahara, lala na nguo ambazo zilizokuwa ndefu kidogo nyepesi, lala. Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Na hii ni mujarabu sana. Pia Bismillahir-Rahmanir-Rahim inaondosha shari. Pia Bismillahir-Rahmanir-Rahim inavuta kheri insha Allah. Na pia Bismillahir-Rahmanir-Rahim ukihitaji kupata ukitakacho soma mara 1572. Ukihitaji kupata kitu papo hapo soma Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Ukihitaji kwenda kuomba kazi, ukihitaji kwenda kumkopa mtu, ukihitaji kufanya chochote kile, basi soma Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Kila ukifika mara 100 unanuia, Mwenyezi Mungu nahitaji nikamkope babu Bidabida, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nahitaji anipe haraka iwezekanavyo, kama ilivyokopo na umuhimu wa Bismillahir-Rahmanir-Rahim, basi na mimi nahitaji akanipe hichi nitakachokitaka. Basi nenda insha Allah, Mwenyezi Mungu atakupa kile unachokitaka. Kama una adui yako anakusumbua, somea mkono wako kiganja chako cha kulia, sema Bismillahir-Rahmanir-Rahim, Bismillahir-Rahmanir-Rahim, Bismillahir-Rahmanir-Rahim mara 11. Sema, Mwenyezi Mungu, nampa mkono huu binadamu huyu, naomba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, basi pindi nitakapompa huu mkono, hawe rafiki yangu, awe ndugu yangu, awe swaiba wangu, kuanzia leo hii na uadui tunauvunja insha Allah. Basi mpe mkono. Ukishampa mkono ile assalamu alaikum, hakika yule binadamu kama atatetemeka na atakumbwa na kitu hapo hapo, ina maana chuki, husda zitakuondoka, ina maana itakupa ushindi mmoja mkubwa sana. Ila leo niwafundishe ama niwape siri juu ya Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Ukiandika Bismillahir-Rahmanir-Rahim mara 7, Bismillahir-Rahmanir-Rahim mara 7, ukiiandika hakika ukiitia kwenye maji yale ya drop lita 1, unayatia mule. Ukishatia lile kombe lako, andika kwa wino msafi ambaye dhafarani, aidha kama mwanzo nilivyoeleza. Ukishatia humo maji hayo, tumia kumwaga mwaga ndani kwako. Hakika kama una biashara nyumba hailaliki, kuna uchawi, kuna majini, kuna nini, kuna husda za kila aina, basi changanya na chumvi ya mawe, mwaga mwaga ndani kwako. Hakika nyumba hiyo itakuwa salama, biashara hiyo itakuwa salama, na mwili huo kama atatumia kuoga itakuwa kheri tele Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo niwafundishe jinsi ya kutengeneza kinga. Andika Bismillahir-Rahmanir-Rahim bila ya khilabu, kutia shada, dhumma, fatha, sui, yani chochote kile. Andika kavu kavu Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Andika mara 71 kwenye karatasi, tumia peni nyeusi au tumia peni nyekundu. Ukishaandika pembeni yake zungushia malaika, majina ya malaika Jibililu, Mikailu, Israfil, Izrail. Badala ya hapo sasa, chini kabisa kule andika manuizi yako. Mwenyezi Mungu, naomba mimi nataka hiki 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 katika nyumba yangu hii. Vile utakavyonuia ndivyo hivyo itakavyokuwa. Badala ya hapo, ikunje vizuri ile karatasi yako, ikunje vizuri. Tafuta bunda la mpapai. Unajua mpapai? Mpapai wowote, lile tawi lake la mpapai lile la kudondoka wenyewe lile. Chukua, kata huku na huku kipande cha kutosha ile karatasi yako kuingia ndani. Ukishaingiza ndani, chukua nta, ziba huku, nta ziba huku, au chukua kitu ziba huku na huku, ina maana gundi ziba huku na huku. Badala ya hapo, chukua na kitambaa cheusi, zungushia nje. Ukishazungushia nje, funga funga funga, yani funga kama mfungo wa pipi vile unavyoona. Alafu badala ya hapo, kabla kwanza ya kufunga, chukua michanga ya njia panda, yani ya nyumba yako, sawa sawa. Unachukua mchanga wa pembe hii, wa pembe hii, wa pembe hii, wa pembe hii na katikati, tia pamoja mule. Bunda hilo lisomee sawa sawa, ila ubani wake uwe tumbaku. Chukua tumbaku weka. Badala ya hapo sasa somea Bismillahir-Rahmanir-Rahim, Bismillahir-Rahmanir-Rahim, Bismillahir-Rahmanir-Rahim mara 111, kisha nuia unavyotaka. Mwenyezi Mungu, kama litakavyokauka bunda hili, na mimi nahitaji mchawi, mwizi, mtu aina yoyote atakapokuja hapa kiubaya, naomba umbane mbavu kama litakavyojibana hili. Chimbia hapo ndugu yangu, hakika mwizi, jambazi na mchawi mwanga akija katika eneo hilo, hakika atabanwa mbavu mpaka atakoma. Mpaka wewe mwenyewe pindi utakapoenda kumwambia unafanya nini hapa, hebu toka, hilo ndio litakuwa kama ni opolo lake. Ama ukihitaji kunuia vile unavyotaka wewe kumuopoa, yani kumtegua, basi hivyo ndio itakavyokuwa. Hii ni mujarabu na nimefanyia kazi wengi na majibu yamejibu sana. Leo nimeamua kuwapa maajabu ya Bismillahir-Rahmanir-Rahim na fanyia kazi hii ndugu, itumie kwa vyovyote vile. Bismillahir-Rahmanir-Rahim ifanyie kazi, somea mara 786 kabla ya kuanza kazi yako yoyote, muombe Mwenyezi Mungu, alafu nuia vile unavyotaka. Hakika Mwenyezi Mungu atakupa na atakufanyia stara juu ya maswala yako yoyote yale. Ni mimi hapa Babu Bidabida, mtaalamu wa tiba asili Tanzania, mambo mapya na vitu vipya insha Allah. Usisahau kuwa kuna pete zangu za ajabu, pete hizo ambazo zenye uwezo wa kukufanyia chochote kile kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, zinazouzwa milioni 2.5. Na wasiliana na mimi kwa plus 255 765 45 89 10 au namba za ofisi 0718 94 66 68. Wasiliana na mimi anytime na mambo yote yatakuwa ni bambam. Bye bye wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.